Mungu wa Ibrahimu. Alikuwa anamfahamu vizuri Mungu wa Isaka baba yake. Alikuwa anamfahamu vizuri. Katika nyika hizi anasema hakuna kimbilio jingine, sina ujanja, hata fimbo haiwezi kunisaidia, lakini yuko Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka baba yangu. Alimlilia Mungu usiku ule, aliomba sana, na ndipo jana tuliangalia tukasema mbingu zikafunguka. Mwanafamilia anapokuwa amejitenga na familia, usizani kuna furaha. Mwanafamilia anapokuwa mbali na familia, anakumbuka familia, anamkumbuka Mungu. Mwanafamilia Yakobo, mbali na hema ya baba yake, mbali na hema ya mama yake, alimlilia Mungu, alimtafuta Mungu, aliutafuta uso wa Mungu, maana yuko mbali na familia ya kwao. Familia inatakiwa kukaa pamoja. Familia inapaswa kuwa na umoja. Familia inapaswa kuwa na upendo. Familia inapaswa kuwa na mshikamano. Na ndiyo maana hata ikifika saa ya kuokolewa, sasa neno linasema nitakwenda na familia yangu. Tumesoma sasa, Yakobo ameamka, ameogopa, anatishwa na hilo eneo. Sasa anamimina yale mafuta. Anapomimina yale mafuta, pointi ambazo tunataka tuzichukue leo ni hizi. Akamimina mafuta, alafu Yakobo akasema hivi, ikiwa Mungu, huyo Mungu, na imeandika hivyo hivyo, ikiwa Mungu atanilinda. Na kumbe huyo Mungu hakuwa Mungu wake. Alikuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka, sio Mungu wake yeye, ni Mungu wa wazazi. Sikilizeni wazazi mlioko hapa, wafanye watoto wamuone Mungu wako kwamba ni Mungu wao. Wafanye watoto wako kwa mafundisho na maelekezo waione dini yako ni dini yao, waione ibada yako ni ibada yao. Usiwafanye waende tu kwenye ibada kwa sababu ni ibada ya baba. Tena baba ni mkali usipoenda kwenye ibada. Mtu mmoja aliasi bwana. Hivi lazima mimi huwa napenda kuzungumza stori za watu, tena marafiki zangu wa karibu. Akaasi bwana. Na unajua aliasi tu kwa sababu alikuwa mtu mzuri sana alipokuwa na cheo kidogo. Kumbe haya mafanikio na yenyewe tunayoyalilia. Si nilisema jana jamaa niliyemwombea akapata fuso, alipofanya vitu kwa alivyovifanya. Hasa kuna mwingine bwana naye alikuwa analilia, alikuwa amesoma akawa hakimu wa mahakama ya mwanzo, akafanya vizuri, alikuwa Mkristo mzuri jamani, mzuri. Ukisikia Mkristo mzuri ni msabato, shule sabato yupo, lesoni anayo, zaka anatoa, kila kitu afanya. Akawa analilia sasa, Mungu akinisaidia kwa kuwa elimu yangu, uwezo ninao, niende nikasome tena, nipande cheo, nipande cheo. Kumbe kupanda cheo nalo ni tatizo. Akaenda akasoma, aliposoma akamaliza vizuri masomo yake, akaja akapanda cheo, akawa wa wilaya. Uhu, gari ya kutembelea, mahakama, heshima, nini. Hasa wanakuja mavikao sijui ya leo wilaya, wanaenda sijui wapi, safari zikawa nyingi. Ndio top sasa, ndio top kwenye wilaya, ndio hakimu wa wilaya. Wengine wanakuwa hapo tu sijui wanaitwa wafawizi sijui kitu gani wale wengine, yeye ndio top. Kwa hiyo anaenda kwa mavikao mkoani sijui nini. Hasa kumbe wakienda kule bwana, wanakutana na wenzake majopo sasa ya waheshimiwa kubwa. Zinawekwa chupa zile nyekundu nyekundu mezani. Sasa yeye akisema hapana jamani, mimi labda ka soda. Soda ni mwanamke wewe. Sina yake akaamua kujitutumua kwamba mimi sio mwanamke, usinidharau sana. Akachukua hapo kamoja. Akaanza na kamoja, na ukichukua kamoja, kapili tayari, kapili tayari, katatu tayari, katatu tayari, mlevi huyu. Mlevi. Alafu akaanza kujifuta ushirika pole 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 pole. Unajua dhamiri nayo moyoni, hata kama Hajakamatwa ili afutwe, akaanza kujifuta pole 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 pole, akarudi reverse reverse pole pole, baadaye akaacha kusali. Lakini ni mtoto wa Waadventista wa Sabato, amelelewa kisabato, misingi ya kisabato toka baba yake alikuwa Mwadventista msabato. Sasa ni measi kabisa, yani ameasi sasa. Sasa kituko alichokifanya sasa pale nyumbani ni mkali kweli, ni mbogo jamani, hamjui leo ni Sabato, Jumaa imeingia, pozi nye. Nani aje nije nione mtu anafanya fanya shughuli zake. Akimaliza kufoka hivyo, akila kona kwenye gari anaenda kwanza kunywa, anaanza kunywa. Lakini nyumbani akifika tu ni kusisitiza, jamani, hey, nani akwenda kanisani? Siku moja asubuhi foka kabisa pale, nyinyi mmechelewa shule Sabato. Sasa shule Sabato, pumbavu watoto. Watoto wanakurupushwa na kuambia kukimbia kwenda kanisani, kimbia kwenda kanisani. Na wewe mwanamke, na wewe umechelewa. Jamani mimi sinaenda. Mwisho mwanamke sasa naye akaanza kumvimbia. Sasa kwani wewe sina wewe sasa twende kama ni hivyo. Unanijibu eh? Alipoulizwa kwa nini unafanya hivyo? Akasema sikilizeni tangazo wajinga nyie. Mimi kwa baba yangu sikuasi nikiwa nyumbani. Subirini mtenda mkaasi. Ali kuna wanaume dunia anasema ni marufuku kuona mpagani na muasi hapa kwenye nyumba yangu. Mimi kwa baba yangu sikuasi nikiwa nyumbani. Wajinga nyie. Ala. Kila mmoja ataenda kaasi akifika huko kwake, utaenda kuasia huko. Hapa ni Sabato. Sasa baba, mbona na wewe umeshaacha? Usini unani wewe? Akimaliza kuwakurupusha kuwasambaratisha hapo, wamekimbia wote kanisani, anaingia kwenye gari, kwenye baa. Swali, hiyo dini ni ya hawa watoto kweli waliokurupushwa? Hiyo dini wale watoto inaitwa dini ya nani? Ya baba yao. Hii ni dini ya baba, na baba ni mkali kwenye hii dini, usilete mchezo. Hii dini ni ya baba, sio yetu. Ni ya kwako? Hamna, ni ya baba. Wewe usilete mchezo. Kwani unawahi? Nawahi kwa sababu baba yupo, ni ndio dini yake. Hiyo dini inaokoa? Inapeleka mtu mbinguni kweli hiyo? Kwa mchezo huo mtoto ameimarika huyu? Sikiliza nikwambie mzazi mwenzangu na mwanafamilia, kumbe Yakobo amedumu miaka mingi mpaka anaununua uzaliwa wa kwanza kutoka kwa Esau. Bado Yakobo yule Mungu sio Mungu wake, ila ni Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Wa Ibrahimu. Yakobo anasema huyu sio Mungu wangu. Alipoingia kwenye shida pale Luzu, amebanwa, yuko kwenye matatizo, ndipo anamkumbuka kwamba yule Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa baba yangu Isaka, ni Mungu mwenye uwezo, naomba unisaidie. Mungu akajifunua kwake na Mungu akamsaidia. Ndipo sasa Yakobo anafunga mkataba na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Anafunga naye mkataba, anamwambia sikiliza masharti ya mkataba wetu, e Mungu wa Ibrahimu, e Mungu wa Isaka, masharti ni haya: ninaenda safari, ikiwa utanilinda huko ninakoenda na ukanibariki huko ninakoenda, ukanipa mavazi halafu na chakula nikala na mavazi, na nikarudi nyumbani kwa baba yangu kwa amani. Soma vizuri Biblia yako, ndio Yakobo anamwambia hapo ndipo utakuwa Mungu wangu, vinginevyo utabaki kwa wanani? Wewe nenda ulegeze tu. Ukilegeza kamba unabaki kwa Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka. Haleluya. Yawezekana unaishi na watoto ambao Mungu wako wanaona ni wa kwako peke yako, dini yako wanakutii tu kwa sababu vinaogopa. Na vitoto ni vijanja, vinakuwepo tu vinakuangalia hivi. Tena jioni na vimbe, hey, njoo tuombe. Shika lesoni, hey, kaa hapa. Akarako kana sinzia sinzia mapema. Akakulala mchana. Wewe jitahidi sasa. Haya tuimbe. Kanami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana. Tu binti nato dini sio ya kwa ya wenyewe, dini ni ya baba. Kana kuangalia afu kana achama miayo. Kanami ni Ni usiku tena. Nako kawimbo na kenyewe ndugu yangu aliyekatunga, ndugu yangu alikatunga nadhani jioni jioni, na yeye mwenyewe alikuwa amechoka. Mimi huwa nikikasikiliza naona ni kawimbo ambako na yeye mwenyewe alikuwa karibu kusinzia, na hasa akifika beti la 4 nila kanabembeleza, yani utaona tu mkikaimba vizuri kanawabembeleza wote, mnakuwa wapole. Nilalapo nikuone wewe, na ndio watu wanalaliamo sasa beti la 4 hilo, nikuone wewe usiniache gizani Bwana msaada. Huyu amekwamia hapo. Wanaenda kumalizia wale wengine, amekwamia kwenye msaada, ka usingizi kanampitia humo. Yaani utaiona ibada imekuwa, vitoto navyo vinajitahidi tu kwa sababu hii ibada ni ya baba, na kweli aliye macho na amekaza jicho ni baba. Tuongoze kwa ombi wewe. Wewe ongoza ombi. Ndini ya baba ndugu yangu, utafanyaje? Vinapiga magoti. Baba, tubariki, tusaidie, tutie nguvu, umetulinda wakati wa mchana na sasa kwenda kulala. Utusaidie, utupiganie, utupiganie, utuokoe, utushindie na hivi, utuzingire, utuzunguke na hivi. Kwa jina la Yesu. Amen. Ukienda kusema kwa jina la Yesu, amen. Wengine wamebaki pale pale. Huyu huku ndo anainukia, anainuka, mwingine anashtuka tena. Sema ala, kumbe tayari amina hiyo. Ni amina. Ndio wanainukia kwenye amina. Na ukiona hivyo, na ndio maana tunashauriwa ibada fanya mapema, wakati ikiwezekana hamjala chakula. Panga ratiba ya kufanya ibada bila kula, hamjala chakula cha usiku. Yaani usiku haujaendelea sana, fanyeni ibada mapema ili kila mmoja awe bado anaona na nguvu. Mnafanya ibada ya watoto, mnafanya na ibada ya watu wazima pale nyumbani, maana mna lesoni za watoto na za watu wazima. Mnafanya ibada kwa pamoja. Ibada iwe nzuri yenye kuwahusisha watu wote. Wafanye watoto waipende, waione ibada ni ya kwao, wamuone Mungu ni wa thamani kwao, ni wa faida hata kwao, sio kwako tu peke yako. Warithishe watoto kile ulicho nacho wewe. Vinginevyo nataka nikwambie, ibada mtakuwa mnaifanya ni ya masinzio, ni ibada ya watu wanasinzia, ibada ya kusukumana. Nakumbuka tena mzee mmoja bwana, yani sasa hivi ni marehemu, zamani miaka ya hapo nyuma, naye alikuwa hivyo hivyo kama wazee tunavyojipanga. Kile kifika jioni akasema, hey, hey, kazo, hey, ni sasa ibada, sogea. Yaani yeye ndiye anayealika, yeye ndiye anayeng'ang'ana, yeye ndiye anayepaza sauti. Mama, jamani hawa wanawake hawa. Yaani mama yeye hata kama anaona saa zimefika, yeye haaliki, yeye hawezi kusema jamani mpaka useme mwisho. Sasa si Mungu anakuwa ni wa kwako tu. Yaani hata mama sio wa kwake, watoto wanajua kwamba hata mama huwa hang'ang'ani sana. Yaani ashobokeagi sana hili jambo. Shida hapa, hii ibada ni baba. Yaani hili dini hili ni la baba. Si unaona hata mama? Yaani mama yuko tu nomo, kawaida yani. Lakini jamaa akiingia tu, mmesali. Mmesali hapa. Sema, uhu, jamaa dini yake akifika lazima aulize dini yake. Sasa yule mzee bana akawa anakusanya kila siku familia. Siku moja amepiga kazi huko, amefanya kazi. Kazi yake ilikuwa ni ya ujenzi. Amejenga, amefanya kazi, amechoka, yuko hoi. Kama saa moja hivi ndio anarudi hapo, akapewa maji ya kuoga. Akasema jamani tule. Wakala kwanza, walipokula sasa wakaanza lesoni. Ndipo akashika sasa lesoni. Lesoni ya kushika umechoka, kutwa nzima umejenga hoi, na anayeshika lesoni ni yeye. Mama anaangalia, watoto wanaangalia, lesoni ni ya baba. Akaishika kwa kujitahidi, huko na sinzia sinzia ule uchovu. Ndio. Lesoni yetu. Oh, usisinzie. Lesoni yetu, lesoni nayo ilikuwa inasimama kwa wana wa Israeli. Ilikuwa kwenye kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli. Wana wa Israeli, jamaa nasoma sasa. Wana wa Israeli. Basi wakasafiri wana wa Israeli wakatoka sasa katika nchi ya Gosheni. Wana wa Israeli wanasoma, akiangaza hivi watu wameshaanza kuwa wapole wapole usoni, hata mke wake naye ni mpole, anamwambia unasinzia? Hamna, anasikiliza. Naendelea. Basi wana wa Israeli wakafika bahari ya Shamu. Kumbe na yeye mwenyewe yuko hoi. Kafika bahari ya Shamu, Bahari ya Shamu ilikuwa mbele yao. Upande huu kulikuwa na milima na upande huu kulikuwa na milima. Basi Musa, nyuma kulikuwa na majeshi yanakuja, na yeye mwenyewe yuko hoi, anajitahidi tu. Majeshi yalikuwa kwa nyuma yanakuja. Basi Musa akaambiwa songa mbele. Basi Musa akainuka sasa, akasonga mbele, akainua ile fimbo. Aliposema tu akainua ile fimbo, kausingizi kakamchukua. Kainua ile fimbo, alafu akabaki hivyo hivyo ameinua ile nini? Ile fimbo, kainua ile fimbo. Sasa kwenye usingizi, kausingizi kakamchukua, lakini ujue kwamba mawazo, yani ile akili bado inang'ang'ana ifanye kazi, maana analazimisha akili iendelee kufikiri na kuongea, lakini huku macho yameshafumba. Kainua ile fimbo akiwa amesinzia, huku anaongea ongea tu maneno. Kainua ile fimbo akayapiga yale maji. Kakapita kawazo kengine, akayapiga yale maji, halafu akarudisha kiuno nyuma. Akaongea kaneno ambako hakamo mle kwenye lesoni. Eti Musa akapiga maji fimbo, halafu akarudisha kiuno nyuma. Sasa kumbe mke wake naye ndiye ameamka. Umesomaje? Imeandikwa akarudisha kiuno nyuma. Jamaa sema, I say, kumbe tumechoka. I say, sasa naona tuishie tu hapo. Eti Musa akapiga maji alafu akarudisha kiuno wapi? Kiuno nyuma. Anaamka. Watoto wanacheka na mzee mwenyewe mwisho akasema, basi naona tuishie hapo kwa leo. Mungu alibariki neno lake. Lipi sasa hili la kurudisha kiuno nyuma? Hilo ni neno la Mungu kweli au ni la kwako? Si useme kwamba Mungu alibariki neno langu. Hilo sio la Mungu. Jamaa unaweza ukazungumza vitu vya ajabu katika hali ya kuchoka. Kwa nini? Alikuwa anataka amiliki. Yaani dini anaimiliki baba. Ndiye anayeuliza kila kija, wewe baada umefanya njoo hapa, njoo hapa. Yaani dini mwisho watoto wanaifanya ni ya kwako. Kama tunataka twende na familia zetu na watoto wetu na wake zetu, tuifanyeni dini iwe ya kila mmoja. Dini iwe ya watoto, dini iwe ya mama, dini iwe ya wote. Na wakati mnafanya ibada, wagawanye majukumu, wafanye majukumu ili na wao waone kumbe na mimi nina sehemu kwenye hii ibada. Naweza nikaongoza mimi lesoni. Sio lazima baba aongoze, sio lazima yeye aanzishe wimbo, sio lazima. Naweza nikaanzisha mimi, naweza nikaimba mimi, naweza nikaomba mimi. Wagawanye majukumu, halafu eleza habari za Mungu kwao, wampende, wamthamini, wamchukue awe wao, wamuown awe wa kwao, kila mmoja huyu Mungu awe wa kwake. Hasara kubwa na shida ya Yakobo mpaka anaondoka nyumbani hajajua kwamba yule Mungu ni wa kwake pia. Anajua Mungu ni wa Isaka na Mungu ni wa Ibrahimu. Mimi hajawa wa kwangu, ila naonaga tu baba ndiye anayetuelekeza kila siku hayo mambo ya Mungu wake, tena ni Mungu wa baba yake. Sisi hajawa Mungu wetu. Alikuwa kwenye hatari Yakobo. Hilo ndilo somo la kuzingatia sana mchana wa leo. Unaweza ukawaweka watoto wako kwenye hatari ya kwamba wanaishi na baba yao aliye na Mungu, ila wao Mungu yule hajawa wa kwao. Na ndiyo maana kama haupo hata ibada yawezekana isiwepo. Kama haupo hata dini haipo. Watakapokwenda mbali kwenye vyuo, kwenye mashule, hawana ibada kwa sababu yule Mungu walimwacha nyumbani ni Mungu wa baba yao. Na baba yao sasa huku hayupo. Hawana shughuli na huyo Mungu. Wakirudi nyumbani kwa baba yao watashughulika na huyo Mungu wa baba yao. Hatutaenda na familia zetu kwa mtindo huo.
Tutaenda na familia zetu ikiwa Mungu atakuwa Mungu wa familia. Kila mwanafamilia ana sehemu kwa huyo Mungu, ana imani kwa Mungu, ana utumaini kwa Mungu, ana utendaji kwa Mungu, anampenda Mungu, anamwabudu Mungu, si kwa sababu ya baba na mama, bali anamwabudu kwa sababu hata yeye ni Mungu wake. Yakobo sasa ndiye anampata Mungu. Na Yakobo anaweka masharti na Mungu. Ni kama Mungu naye anampa masharti Yakobo. Na Yakobo anayakubali, anamwambia sikiliza, kazi yako Mungu mimi nikienda ni kunilinda, unipe chakula na mavazi. Na mimi kazi yangu kwako nitakutolea 1/10 ya mapato yangu yote. Semeni amina. Ninachokipenda ni hiki ninachokigundua hapo. Hakuna eneo lolote linalosema Yakobo akasoma mahali ama Yakobo amefundishwa mahali. Kumbe Yakobo kutoka nyumbani alikuwa anamuona baba yake Isaka. 1/10 ya mapato yake huwa anampa huyo Mungu. Na ndiyo maana Yakobo hapa bila fundisho lolote anapoamua kwamba Mungu awe Mungu wake, anamwahidi kwa kile ambacho alikuwa anakiona kwa baba yake kwamba na mimi nitakapopata mapato yangu yote nitakutolea 1/10. Anaifahamu zaka kutoka nyumbani, lakini Mungu hakuwa Mungu wake, kwa hiyo alikuwa hatoi, maana huyu Mungu hakuwa Mungu wangu mimi. Ni Mungu wa Isaka ndio nilikuwa naona anatoa, lakini sasa hivi kwa kuwa tumefanya makubaliano, Mungu ukinilinda, Mungu ukinibariki, Mungu ukinipa vitu, sasa hivi nimekubali na mimi nitakutolea 1/10. Tena kwenye jiwe hili nitakujengea nini? Nyumba. Jamani, haleluya. Hivi watoto wako au watoto wangu wasimpate Mungu nyumbani? Tunasubiri watoto wakampate Mungu wakiwa ruzu. Unasubiri mwanao akampate Mungu akiwa ruzu kwenye mateso, akampatie Betheli Mungu. Hebu mchana wa leo, wasikilizaji wangu, Mungu na atusaidie ili watoto wetu watoke na Mungu nyumbani wakienda primary, watoke na Mungu nyumbani wakienda sekondari, watoke na Mungu nyumbani wakienda high school, watoke na Mungu nyumbani wakienda vyuo vikuu. Tusisubiri watoto watoke nyumbani hawana Mungu kama Yakobo. Watoke hawana Mungu, halafu Mungu waende kumpatia luzu. Tutakuwa tumefeli katika malezi ya mambo ya kiroho. Mchana wa leo Mungu atusaidie, maana tunatamani kwenda na familia zetu. Basi watoto wetu watoke na Mungu katika majumba yetu. Mungu wako na Mungu wangu awe Mungu wa watoto wetu pia. Yakobo akaenda akafika katika nchi hiyo ya Harani, akaenda mpaka kwenye kisima, akakuta kisima watu wanakusanyika kuja kunywesha mifugo, lakini huwa wanasubiriana, maana juu ya kisima kulikuwa kumewekwa jiwe kubwa la kufunika ili maji yawe salama. Akafika akawauliza wale watu, jamani, je, mnamfahamu mtu mmoja anaitwa Labani mwana wa Nahor? Wakasema tunamfahamu. Sasa mbona mmekaa tu mmetulia? Tumeleta wanyama kunywesha, sasa mbona hamuwanyweshi? Ah, kuna jiwe kwenye kisima zito, huwa tunasubiriana, hatuwezi kuliondoa tu tukiwa wachache mpaka tuwe wengi. Sikiliza nikwambie msikilizaji wangu mchana wa leo, Yakobo mkimbizi, Yakobo mwenye hasira, Yakobo mwenye Mungu, Yakobo anayetafuta kuwin confidence ya watu. Yakobo anatafuta aanze kupata marafiki, aanze kupata jamaa wa karibu. Yakobo anayetaka kuanza Pambana. Akaenda akaliangalia lile jiwe, halafu akaiangalia ile mazembe. Akasema, mnasemaje? Hilo huwa sio la kutoa mtu mmoja. Watu tunasubiriana mpaka tuwe wengi ndio tunalitoa. Hili mpaka muwe wengi ndipo mtoe. Hey. Mlishajaribu, ukiwa hata mmoja ulishajaribu. Hakuna haja ya kujaribu. Sisi tumezaliwa tukakuta kwamba lazima mkusanyike ndipo mlitoe. Yaani kuna vitu vingine watu wanakariri vinakuwa utamaduni na mpaka wanasubiriana kwa mpaka tusubiriane tuwe wengi. Ndio sheria. Huwezi ukalitoa peke yako, ni zito. Kumbe ni jiwe la kuvingirisha mtu mmoja. Semeni amina. Semeni amina. Yakobo akasogea, akalivingirisha lile jiwe, akaliondoa peke yake, akalivingirisha, akaliweka mbali. Achana na mautamaduni, achana na madesturi. Vingine ni desturi tu, hazina maana yoyote. Pengine yule tu aliyeanzisha huo mpango alikuwa anataka watu wasubiriane ili wanyweshe kwa pamoja, lakini si kweli kwamba lile jiwe lilikuwa zito la kumshinda mtu. Waliweka labda kasheria yako ili wasubiriane. Sasa anapowauliza wanasema ni zito, huwa lazima watu waje wa wengi. Mbona mko wengi? Mpaka tuongezeke. Halafu likavingirishwa na mwanaume mungapi? Mwanaume mungapi? Kilichowashinda wengi unaweza ukakifanya peke yako ukiwa na Mungu. Aliyetoka Luzu amekutana na Mungu Betheli, aliyeiona ngazi, aliyewaona malaika, hashindwi na jiwe. Semeni amina. Ninyi ni kwa sababu hamjaiona ngazi, ni kwa sababu hamjaisikia sauti. Aliyeisikia sauti, aliyewaona malaika, aliyeona ngazi, hashindwi na jambo lolote. Kataa kushindwa na jambo. Ukiwa na Mungu sema hili nitaliweza, maana nina Mungu. Jana tu kuamkia leo tulikuwa naye hapo na tumeagana naye, ni naye, siwezi nikashindwa hili. Mwite Mungu katika maisha yako. Acha kukariri maneno ya kukariri kwamba haiwezekani, na hii haiwezekani, na hii haiwezekani, na hii haiwezekani, na mwanaume haiwezekani, na hii ni shida, na hii mpaka wachungaji, na hili wainjilisti labda, na hili wazee wa kanisa labda, na hili haiwezekani, na hili ni mashemasi labda, shu haiwezekani. Mwisho unakuwa haiwezekani, maisha yako yote inakuwa haiwezekani, na hili haiwezekani, kujenga haiwezekani, haiwezekani, watoto haiwezekani, kusoma haiwezekani, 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 kupata hela haiwezekani. Mwisho akili zako inakuwa haiwezekani. Kila kitu kwako wewe haiwezekani. Yaone mambo katika uwezekano ukiwa na Mungu. Jamani, haleluya. Yaone mambo katika uwezekano. Mahali wanaposema hakuna njia, wewe unaona njia. Mahali ambapo unaona hapawezi kutokeza kitu, wewe unasema pata tokeza kitu. Mahali ambapo watu wanaona hakuna fursa, wewe unaiona fursa. Yakobo anaona uwezekano kwa kila jambo. Alipokutana na Mungu, kwa Yakobo kila kitu kikawa kinawezekana. Kila kitu kinawezekana tukiwa na Mungu. Yakobo akaishi katika ile nchi. Kisa mnakijua vizuri na wala sihitaji kukipitia, maana ninaenda tu kwenye pointi za familia. Jamani, haleluya. Yakobo akiwa kwa Labani mjomba wake, akatamani awe na familia, akatamani aanzishe familia, maana akaona kuna binti mzuri mzuri, hebu sema mzuri, Raheli. Chesa nikwambia, toto mkali, kisu. Hakuna swali. Ukiangalia usoni tiki, kamdomo tiki, kifuani tiki, tiki, tu miguuni tiki, akitembea tiki, tiki, akicheka tiki, tiki. Hebu sema tiki. Yakobo akasema hapa lazima nitoke na kitu hapa, sio kukimbia tu bure bure hapa. Lazima nianzishe familia. Pata wazo la kuanzisha familia. Vijana ambao hujaoa, pata wazo la kuanzisha familia. Pata wazo, tembea unaangalia.
Usiangalie kama makengeza. Mavijana mengi siku hizi na hayaoni, hata ukionyesha huyu hapa anasema yuko hapa, yuko hapa. Huyu hapa. Wasichana wanakaa kanisani ndugu yangu, wanakaa, wanajipodoa, wako kanisani. Poda za aina zote, zile nyembamba nyembamba, zile ndefu ndefu, tufupi mwisho. Wanajipodoa losheni, mwisho inakoma hii anabadilisha, anasema hii imenigomea, analeta nyingine inakoma, analeta nyingine. Mavulana yapo tu. Yakiingia kanisani kuimba tu. Hapa na mapema na mchana kutwa, yaone. Si bora mbadilishe, wanasema twapanda kwa kuchelewa. Mchelewa kuoa, yanakomaa. Tena siku hizi yanafuga fuga vindevu. Yaani ukiona mavijana aliyofuga tu ndevu hapa, ndevu zimekomaa. Hatunyoi, anafuga eti twakutishia. Unatishia nini? Una mke wewe? Unatakiwa kufuga hata ndevu angalau fuga ukiwa na mke. Maana ni kabrush angalau unakuna una brush brush sehemu. Unafuga ndevu na mke wewe. Mwisho ndevu zinakomaa tu, zinakuwa kama kiatu. Yaani kama brush ya kiatu. Ukikosa brush ya kiatu lita tu kijana limoja. Mwambie nifutie vumbi hapa. Yana ndevu lakini akili ya kuoa haipo. Wasichana wamekaa kanisani wameiva. Ndugu yangu, msichana akifikisha miaka 18, 10, 20 anaiva. Anaiva kabisa msichana, na uzuri wa wasichana anaiva kabisa kama nyanya. Yaani ndani na nje ni pekundu, yaani ameiva, yuko tayari. TV tusubiri wachumba. Yanayosubiriwa sasa. Unajua tunda baya ni tikiti. Tikiti ndio tunda baya. Na nyie wasichana msiive kama tikiti. Iva kama nyanya, ndani na nje watu wakuone umeiva. Ukitembea umeiva, ukiongea umeiva. Ukisimama kuimba unaimba kama aliyeiva. Sana wewe unaiva kama tikiti. Tunda baya ni tikiti. Ndani ukilichana hivi ni jekundu, lakini juu hapa ni la kijani. Unasema hii tunda nalo lina matatizo hili. Juu ni la kijani lakini ndani jekundu, limeiva kabisa, karibu litaoza, lakini juu ukiliangalia ndugu yangu la kijani. Mimi nimeshaahirisha kununua matikiti nyumbani kwangu. Shakabidhi hiyo kazi kwa wanawake. Maana nilijibamiza siku moja ndugu yangu. Nikaenda kuangalia, mimi nadhani yale makubwa makubwa ndio yameiva. Nikachukua mzinga wa tikiti. Kuja kulichana hivi, jeupe ndani. Familia yote hata tutoto tunaniambia, baba, hehe, umefeli. Nikamwambia, halo, tusichekane hapa. Tutageuziana sahani. Tunda lenyewe kwani mimi nilikuwa naangalia mle ndani? Tunda lenyewe mnalijua wenyewe. Juu la kijani, ndani kumbe jekundu. Mimi nidhani nilikubwa limeiva, nataka ndani kuja kulichana jeupe. Kuanzia siku hiyo nikasema tikiti sinunui, nitakuwa napitia kwenye mananasi, pitia kwenye maparachichi, angalau yenyewe inaeleweka, peleka nyumbani. Kama mbona tikiti hujaleta, kanunueni wenyewe. Maana tikiti hazieleweki. Juu ya kijani, anasema unazipiga piga hivi zinalia mpompo. Hasa ukipiga wote kusikia mbombo na hili mbombo. Sasa mbona hayajatupuna mbombo mbombo. Yote yanalia mlio ule ule. Na wanaume hatupaswi kukaa unachelewa chelewa kwenye kuhemea. Wanaochelewa kwenye kuhemea ni wanawake. Wanawake kwenye kuhemea anaweza kachukua masaa yote. Anaweza kageuza. Hii nyanya je? Hebu ongeza nyingine. Toa hii, niwekee hii nyanya huku. Uniwekee hapo. Akienda buchani, kata huo mfupa. Fanya hivi, toa hivi. Katia kwa hapa hivi. Lete hiyo, niwekee hapa. Ili ondoa nifuta sana, fanya hivi. Kienda mwanaume kuhemea, kata weka hapo. Kile ukifanya ndanda, weka kwenye mfuko, tembea. Mazuri na yanayofaa na yasiyofaa yanamwagwa nyumbani. Watachagua wenyewe, watachambua kwamba hii haijakaa vizuri, kwamba toa kama haijakaa vizuri. Oeni Yakobo akaanza wazo la kuoa. Kwenye wazo la kuoa Yakobo akaingizwa mjini. Nimempenda Raheli, akamwambia chunga, najua huna hela, huna ng'ombe, huna mahali yoyote, lakini elewa na sisi tumemlea bwana. Kuja kufika hapo anang'aa, unafikiri anang'aa tu ovyo ovyo. Lazima na sisi kama wazazi tuone angalau kidogo umeshughulika, umepambana, ndipo tunakupa.
Na ndio nahubiri nasema vijana, cha bure hamna. Sio nahubiri vibaya? Wale wazazi wanataka waone, sio kwamba wazazi wanataka kuwatajirishe. Wazazi wa binti huwa wanataka waone kijana anayeoa anajitambua, ni mtu anayejishughulisha, anaweza kwenda kutunza mke. Lete zawadi kwa wazazi ili waone una uwezo wa kwenda kutunza hata huyo mke. Oh, wanatupandishia, nataka wa bure. Unataka wa bure? Unafikiri alikuwa anang'aa hivyo bure? Ndio unapeleka mtoto wa watu muda kidogo tu, yani anachafuka, yani tule tu zawadi zawadi tu tukishaisha na matumizi yameishia hapo. Siku za kwanza kwanza analindwa na tu zawadi, tu zawadi, tu zawadi, zile sabuni na hivi, tu zawadi, tu zawadi, na nguo, tu zawadi, tu zawadi. Anaweza akakaa miaka mitatu jamaa hajanunua kitenge cha kwake, akiuliza hivi, hela sasa tuna nguo si bado yapo ile mavitenge ya kwenye zawadi, jifunge hayo. Kwa hiyo una zawadi ndiyo na kufugia mke tena. Yakobo akachunga miaka 7. Penye nia pana njia. Mazito huwa mepesi kwa mtu aliye na furaha. Jamani, haleluya. Yakobo akaiona miaka 7 kama siku 5. Yaani akachunga miaka 7 ikaisha, anakabidhiwa mke, anakabidhiwa mwingine. Hilo mnalijua. Mwanaume hajakata tamaa, anasema sio huyu, mimi naendelea na huyu. Huyu sawa, lakini huyu usimwache. Sawa, lakini mimi ni huyu huku. Ambia sawa, na huyu sasa utakaa naye. Sawa, lakini mimi ni huyu huku. Akachunga tena miaka mingine 7 mwanaume. Na Mungu amenyamaza tu. Mtu wake anaingizwa mjini. Mungu amefanya nini? Amenyamaza kimya. Kwamba ndipo na yeye akomae. Unajua Mungu wakati mwingine anatuacha tukomazwe na shida. Ngoja akomae, miaka 14 anachunga, atakuwa amepata akili ya uongozi. Kuongoza tu kondoo, naongoza na tumbuzi. Unajua kuchunga mbuzi na kondoo lazima uwe na moyo. Mbuzi ni wepesi, wanakimbia, wajanja wajanja. Kondoo yenyewe inaenda pole pole ngiji. Ngiji. Hutu tukikimbia, ukikimbiza tule hii yenyewe haikimbii. Hii yenyewe inatembea tu pole pole. Kwa hiyo inabidi yani ujue wapole, ujue na wajanja. Ukiwa kiongozi ujue kuongoza humu. Yaani kwenye kwaya kama hii, humu kuna tumbuzi na humu kuna kondoo. Kuna tujanja twenye masikio yamesimama humu. Yaani ukizubaa kidogo karibu na shamba kamesha rukia mahindi, kacha kacha matawi mawili. Ukiona we kamesha rudi na ndio twingine utatuona hapa kwenye kuimba. Tunaimba hatujipangi sana karibu na wale wenye umri mkubwa. Tunajipanga karibu na wale wenye umri mwepesi, ndio anaimbia hapo mgongoni. Anakuja, anakuja Yesu, anakuja. Ili kawe kanatunia karibu na masikio yake. Ndio hapa na kambuzi kajanja hapa. Linda, piga kamba. Piga kamba. Hapo na mbuzi mjanja. Na sio tu hapo kanaume na tusikie na wenyewe ni tumbuzi tujanja twingine. Kako hapo tu yani kajanja kajanja kanaangalia tu kanapimia upepo na nini. Anakuja Yesu, anakuja. Anakuja. Oh. Anakuja Yesu, anakuja Yesu, anakuja. Anakuja Yesu. Kajanja hako kambuzi. Ukichunga unakaa mbali na kondoo afu unakuwa karibu na kwako. Kaitaka kwenda wewe wapi? Sema hamna, ni kwa tuna angaza angaza tu mambo hivi. Twingine hata Ngara humu tutakuwa yani kanaweza kakatoka hapa Ngara kameshajua mitaa yote. Wengine mnarudi kanawaambia kwamba Ngara Ngara nafahamu kuna sheli hizi. Sasa sheli ulienda na gari? Kana jua sheli na kana gari kako kwenye kwaya humu. Sasa unajua sheli kalienda kufanya nini? Jamani, hapo nilikuwa na wahubiri rafiki zangu hawa. Haleluya. Na watu wengine tujanja tu humu humu sasa. Wenyewe mpaka Murugwanza kana wafahamu madaktari wote walioajiriwa juzi kana wajua. Walio kana wafahamu. Sema wewe ni mgonjwa kiasi gani madaktari wote wanaoajiriwa unawajua wote? Yupo kuna kijana mmoja ametoka Dodoma, Tolu amepanda hewani, bonge la baba. Yakobo akavumilia akifanya kazi kama mtumwa ili aweze kukidhi mahitaji yake. Mara kwa mara vijana hatufanyi kazi. Vijana wengi hawapendi kazi, lakini kazi ni sehemu ya maisha yako. Usimlaumu Mungu kama hufanyi kazi. Hata Yakobo alibarikiwa, sio alibarikiwa amekaa, alimwambia Mungu utanibariki huko, lakini alifanya kazi. Alipomaliza miaka 14, mwanaume akachunga miaka 6 ya mshahara. Miaka 6 ya mshahara. Na ndipo Mungu akaamua sasa kumbariki. Alipoambiwa mshahara utakuwa wa madoadoa na maraka maraka, Mungu wa mbinguni tunayemwabudu, nataka nikwambie ni Mungu wa yasiyowezekana. Labani akajichanganya, akaangalia kwenye ile mifugo, akaona kwamba hizi zenye madoadoa ni chache. Zenye madoadoa ni chache. Halafu hakuna madume yenye madoadoa. Kwa hiyo akarudi kwa Yakobo akamwambia, sikiliza, mshahara zile za madoadoa zitakuwa za kwako. Zikizaliwa tu za madoadoa na maraka maraka hivi za kwako. Zikizaliwa zile nyeusi, nyekundu, sijui nyeupe za hivi, za rangi moja, za rangi nyingine ni zangu zote. Maana aliona kwamba humu zenye madoadoa, yani kwa mwaka huyu kijana atakula losi. Anaweza akawa anapata tumbuzi tungapi? Tuwili mwaka mzima. Hapo safi. Tamshikilia miaka na miaka. Yakobo anarudi kwa Mungu wake, anamwambia, Mungu wa mbinguni, Mungu wa ruzu, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, lakini tumefanya mkataba uwe Mungu wangu. Sasa nimeambiwa kulipwa mshahara zenye madoadoa na maraka maraka. Mungu akamwambia, kakate fito ya mrubna, uchonge chonge ule mti, uweke humo ndani zinamolala mbuzi na kondoo, uweke hiyo fimbo hapo. Alipoamka usiku Yakobo katika njozi akaona kuna mabeberu yameshuka. Nataka nikwambie Mungu wetu ni wa ajabu, sijui anazizi wapi. Yakashushwa mabeberu yaliyoletwa na Mungu yana afya kuliko tuletwa Labani. Usiku kucha mabeberu yanaimba humo. Halafu yana afya. Kakisogea Labani kanapigwa mara moja ta, kanajikunja huko. Kwa hiyo usiku kucha yakazipanda zote mbuzi za Labani, zilipozaa zikazaa zote maraka maraka na milia. Labani akaja akasema, vipi? Tulielewana mzee, mkataba hizi zote ni zangu hizo. Tuwe tubeberu twake tulitobahatisha. Biblia inasema tukazaliwa tuzaifu dhaifu, tuwe rangi nyingine tuzaifu tuchache. Kwa hiyo Yakobo anambia uto ndo twa kwako mzee. Tuko sawa? Mzee akasema sasa tufanye hivi. Hizi chukua, awamu ijayo za rangi hii kwa kuwa zimekubali sana ziwe zangu. Wewe sasa nikubadilishie, tufanye za mistari mistari ndio ziwe za kwako. Maana najua za mistari mbuzi wangapi wanazaliwa na mistari, utaweka wawili au kamoja. Yakaja mabeberu yenye mistari tena. Acha Mungu akiamua kumbariki mtu wake. Haleluya! Yakaja mabeberu ya aina hiyo, panda zote zilipozaliwa milia. Kila likizaliwa limbuzi lizuri lina milia, lina milia. Mzee akasema sasa sawa, hizi nazochukua sasa tubadilishe. Za hivi awamu ijayo ni zangu. Sawa? Ni zangu. Tufanye za kwako ziwe nyekundu. Akambadilishia Isaka nani? Yakobo analalamika anasema uliubadilisha mshahara wangu mara 20. Yaani mshahara wa Yakobo ulibadilishwa mara 20. Kila zikizaliwa hivi anasema oho, nilijichanganya mzee. Fanya hivi, chukua hizi, awamu hii nyingine ni zangu za hivi. Piga hivi tena zinazaliwa za sema chukua. Lakini kwa hiyo jamaa anaendelea kushindilia zizi. Shindilia zizi. Baada ya miaka 6 mbuzi na kondoo na ng'ombe alizonazo Yakobo ni nyingi kuliko za Labani. Toto ya Labani akaanza kumwangalia. Mbona jamaa sawa. Kwanza kaja na fimbo tu huyu mjinga. Kuja na fimbo, alikuwa na nini? Alikuwa na fimbo tu. Hapa kaoa dada zetu, unaona? Mali na zenye kachukua. Ametubakisha nini huyu jamaa? Huyu jamaa tufanye mkakati, tunamuua. Madada wanabaki na ng'ombe zinabaki na mali zinabaki. Usiku huo Mungu anamwambia Yakobo, jiandae kurudi katika nchi ya baba yako. Mungu yule wa Betheli, jamani, Mungu wa Betheli hawezi kukuacha. Yaani wakitaka kuleta ujinga anajitokeza. Akamwambia, sikiliza Yakobo, chukua wake zako na watoto na mali zako, urudi katika nchi ya baba yako. Halafu akamtangazia sasa Mungu, akamwambia hivi, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, lakini mimi nayeongea na wewe ni Mungu wa Luzu, ndio Mungu wa ile ngazi unaikumbuka? Naam, mimi ndio Mungu wa ile ngazi. Kama wewe ni Yakobo unasema yes, ile ngazi na wale malaika walikuwa wanapanda na kushuka ndio wewe. Ah, basi hapa hakuna cha Labani wala jirani yake. Mwamini Mungu katika viwango vya juu. Haleluya! Mwamini Mungu katika maisha yako. Yakobo anapotajiwa na Mungu ya kwamba mimi ndio yule Mungu wa Luzu, akasema yule namfahamu, kama ndio wewe naondoka. Hatuhitaji kumwaga Labani. Usiage dhambi, usiage mambo ya dunia, achana nayo. Usiseme naenda kwenye bani kanywe mara ya mwisho nikaage, utapigwa. Usiage sigara, acha. Usiage zinaa, acha. Acha mara moja na kuondoka. Yakobo anasema ni sauti ya Mungu naondoka. Akawaita wake zake kule nyikani, njoni Lea na Raheli, njoni. Jamani, mimi natamani kurudi nyumbani kwa baba yangu. Na wanawake nao wakasema hata sisi tunaenda na wewe, hakijabaki chochote kwa baba yetu, alituuza, alituuza ukatununua kwa miaka 10 na ngapi? 14. Hatutabaki na sisi tutakwenda. Yakobo akaona hapa ameongoa, na watoto na watumishi wao, wakafunga safari, funga safari ya kutembea. Wakaenda wakiwa wanamtegemea Mungu. Hapo niko sura ya 31, ndipo mahali tunaenda kumalizia ibada yetu ya mchana wa leo. Jamani, haleluya. Yakobo akafungasha kila kitu alicho nacho. Lile fungu letu la Kutoka 10 fungu la 9, nitakwenda na familia yangu na ng'ombe zangu na mali zangu na wazee wetu, tutakwenda na kila kitu tulicho nacho. Yakobo anabeba mali zake, hakuchukua mali za Labani wala chochote cha Labani, akaacha vya Labani vyote, akaanza safari. Ngoja nikwambie mchana wa leo, kumtumikia Mungu kunalipa. Haleluya, haleluya! Watu wa Ngara, sikilizeni, saa imefika. Huyu Mungu tunayemtumikia, mwamini, anza kutembea uone. Yakobo akatembea kwa muda wa siku 3, akavuka ule mto Yabok. Akatembea kwa muda wa siku 3, akaingia katika nchi inayoitwa nchi ya Gileadi. Nchi ya Gileadi, mbali sana. Siku 3 mwanaume ametembea kwa kasi ambayo hata yeye hajui. Yaani hata ukiwauliza watu kwamba huyu aliyekuwa na watoto na tukondoo alitembeaje siku 3 kufika Gileadi, alitumia ujuzi gani? Hata yeye hajui. Siku ya 3 yuko Gileadi. Alipofika Gileadi, mwanaume akachagua mlima mmoja wa Gileadi, akapiga kambi pale juu ya mlima wa Gileadi. Na siku alipopiga kambi Yakobo, ndiyo siku ambayo Labani alipata habari ya kwamba Yakobo amekimbia, ametoroka, amebeba wake na mali, ametoroka. Hawatapata habari mpaka Mungu atakapotaka. Jamani, haleluya. Yaani wabaya wanaokufuatilia, wabaya wanaofikiria mabaya juu yako, wanaopanga mabaya juu yako, hawatapata nafasi. Mungu hawapi nafasi mpaka umefika eneo salama. Sikilizeni niwaambie, huyu Mungu ambavyo huwa anafanya, kama tungefunguliwa macho tungetetemeka. Hivi unajua kuna wakati unapita sehemu joka linametulia, lilikuwa linataka kukatisha ili likuzuru, yaani linapigwa shoti, linaganda namna hii, yaani linaganda hivi na akili imegoma mpaka unapita kwanza. Ukipita ndipo linapata fahamu kwamba ala, kishindo kilikuwa kitu gani hapa? Hiki kishindo ni mtu au? Umeshafika mahali salama. Sema amina. Yaani wanaweza kapigwa shoti wakagandishwa mahali wakabanwa mpaka utakapopita. Ndipo sasa wanaulizana, ehe, inakuwaje?
Mtu mmoja anasimulia habari za Elia. Elia alipokuwa anaingia ikulu pale Yezreeli, ikulu kwa Ahabu. Ikulu ya Ahabu ilikuwa na mageti matatu ya walinzi, matatu wanalinda wote. Geti la nje walinzi, geti la pili walinzi, geti la tatu walinzi, na wale mabodyguard wanaomzunguka Ahabu. Lakini Mungu alipotaka Elia apeleke ujumbe kinyume na taratibu za ufalme, aliingia mpaka kwa Ahabu na walinzi wote wapo. Na kila mlinzi alimuona Elia. Sio kwamba hawakumuona. Yaani ilikuwa wakimuona Elia akiwakaribia akipita, kila mtu anapigwa shoti, aliyetulia hivi ni hivyo hivyo. Ukiwa umekaa kwa kichwa hivi unaweka hivyo kwa kichwa, unatulia mpaka Elia apite. Akipita ndio unauliza, mbona hujamuuliza huyo? Kwani sina wewe ulikuwepo? Sina wewe ungemuuliza. Wewe si ndio ulikuwa umesimama kwa mbele hapa? Mbona hukumuuliza? Ah, basi tumwache geti la pili, watambana tu kule. Kama sio mtu wa amani watambana geti la pili. Geti la pili nao alipofika Elia, aliyeganda ameganda, aliyesimama hivi amesimama, aliyeangalia juu ni huko huko, hakuna kushusha macho. Mpaka Elia anapita tena sha. Alafu ndio anapata akili. Alo, huyu jamaa aliyepita. Ah, huyu jamaa hatujajua, labda ile geti la kwanza kule atakuwa ameonyesha vitambulisho kule. Achana naye. Ameenda hapo Elia. Geti la tatu na yenyewe hivyo hivyo. Elia akapita. Hajakaa sawa mfalme. Mzinga wa kijamaa kimetoka kijijini, hiki hapa. Kiko mbele yake. Mfalme akikiangalia, na unajua ukitoka kijijini unajulikana tu kwa alama ya mavazi na vile vile. Samahani jamani wale mliotoka kijijini, kiukweli, kiu namna gani? Hata ungefanyaje hapa mjini, wakikuangalia tu wanajua kwamba huyu labda kama sio Dijuruligwa atakuwa kule mbele Mlukoyoyo. Jamani, hata tukienda Dar es Salaam huwa tunajulikana tu. Ni vile tu ukifika unajifanya kwa wengine ambao umezoea unaendaga mara kwa mara, ukifika unavimba, unajibadilisha, lakini bado wale vijana wataona wanasema, oya mwanangu, ingoma ngoma kutoka village hiyo, watu wa mikoani hao. Inaonekana watu wa mikoani mwanangu. Yaani vyovyote, sijui kwa nini, sijui tunatembea vibaya au tunatembeaje, sijaelewa sana. Watakujua tu kwamba huyu ametoka kijijini. Sasa Elia ametoka milimani kule, anaonekana mbele ya Ahabu. Kila sababu shida. Elia naye hana biashara nyingi, sikiliza. Kwa kuwa umeamua kumwacha Mungu na abudu masanamu, mvua imefungwa miaka 3.5 haitanyesha mpaka kwa neno langu. Wale mabodyguard ambao ukizungumza lugha mbaya kama hizo wanatakiwa wakushambulie, hakuna aliyeshambulia. Bodyguard naye ametulia tu hivi, mkuki, na huyu naye ametulia hivi, mkuki. Elia anamaliza biashara, anakula kona, anaenda geti la kwanza, anapita. Ndipo sasa wanapata kile. Nye, mmemwacha, hamuoni maneno mabaya aliyoyasema hapa. Nyinyi mabodyguard namna gani? Kufuatilia. Maana hawa nao hawatakiwi kumfuatilia, wanatakiwa waripoti geti la kwanza na kuuliza na kutuma hapo, fuata haraka. Maana sisi kazi yetu ni bodyguard huku nyuma. Fuata huyo mtu haraka. Wale wa geti la kwanza nao fuata ule. Jamani, vipi mbona mmepita? Kwani na nyinyi sema mmepita pale? Selinya mmepita. Ni mbaya Kurupuka geti la tatu kuja kutoka. Mungu ameshamwambia Elia kwamba achana na mabarabara, shuka chini bondeni, fuata lile bonde. Kwa chini kuna kamto kadogo kanaitwa Kerith, kuna pango, nenda kakae kwenye pango. Wao wakachukua magari na farasi, kimbia kwenye mabarabara kwenda hivi, wanaoenda hivi, fukuzeni mashariki, fukuzeni kuelekea hivi, huyu anaonekana alikuwa ni Mgileadi, kimbiza kwenda Gileadi labda. Wakakimbia, hakuna kumuona. Kumbe wanaacha jamaa yuko bondeni tu hapo chini, kuna kamto anakaaga kwenye pango, anakula chakula cha kutoka kwa mfalme. Nani anamletea? Kunguru. Mungu amewaajiri kwamba kunguru kwa kunguru njoo hapa, kwa nyinyi mtakuwa mnabeba nyama, kwa nyinyi mtakuwa mnabeba mikate, kwa ndio mkuu. Kwa hiyo kunguru akaajiriwa, wengine kubeba nyama tena za moto kutoka pale jikoni, na mikate inayomaliza kupikwa inayowekwa kwamba wanatoa kwenye oven wanaweka hiyo, wanayoweka akiweka tu toka na mkate. Ngoja nikwambie, hata ungekuwa wewe ndio kunguru, ni furaha. Unarudi unawaambia kunguru wenzako kwamba mimi sasa ule ukunguru wa kukaa kwenye majalala kwa heri. Ukunguru wa kukaa kwenye majalala namna gani?
Kazi yangu ni kusonga mbami nyama nzuri zilizobanikwa kwa mfalme, napeleka kwa Elia, na Elia kishashiba, nikirudia ya pili, ya tatu, ya tatu na pande zangu mlimani, na mimi naenda naweka vipande kama vile, napiga siri jalalani. Ukimtumikia Mungu huli jalalani wewe. Haleluya. Kunguru akabadilika ghafla. Turudi kwenye story yetu ya Yakobo juu ya milima ya Gileadi. Juu ya milima ya namna gani? Ya Gileadi. Siku tatu ametumia Yakobo. Biblia inaniambia hivi, eneo ambalo Yakobo alitumia siku tatu, Labani alitumia siku 7. Huyu ambaye ana farasi anakimbia na farasi, hana kondoo, hana watoto, anakimbia na farasi. Eneo hilo alitumia siku 7, ikamgharimu. Jamani, haleluya. Yaani ikamgharimu siku 7 kumpata Yakobo. Yeye ametumia siku ngapi? Siku ngapi? Ngoja nitoe tangazo hili kwa wasikilizaji wangu. Natoa tangazo kwa jina la Yesu. Haleluya. Wale wote wanaokufuatilia, ikiwa unatembea kwa sauti ya Mungu, unaishi kwa sauti ya Mungu, unaenda kwa sauti ya Mungu, itawagharimu. Mgeukie mwenzako mwambie itawagharimu. Kuna watu wanakufuatilia, kazi yao ni kufuatilia mambo yako, kazi yako ni kufuatilia, wanataka uharibikiwe, wanafuatilia familia yako iharibikiwe, kazi zako ziharibikiwe, miradi yako iharibikiwe. Waambie kwa jina la Yesu, itafanya nini wewe? Itawagharimu. Itawagharimu. Ikiwa mtu wa Mungu amenyoka, anamcha Mungu na ameifuata sauti ya Mungu. Yakobo hakutoka kwa utashi wake. Yakobo alitoka kwa sababu Mungu amemwambia fanya nini? Ondoka. Na wewe unaimba sio kwa sauti yako, ni Mungu aliyekupa karama ndiye aliyekuambia fanya nini? Imba. Mtu mwingine anasema anajiona sana, anajifanya sana, ndo tuseme nini? Ndo huyo. Kwanza mtu mwenyewe ona alivyo. Si lolote si chochote ndugu yangu, si mali kitu, mti mpapai afai kwa mbao wala kwa kuni. Mwambie shindwa, itakugharimu. Nataka niwaambie wasikilizaji wangu, mwacha akufuatilie, mwacha apige jalamba, mwacha afanye mazoezi, itamgharimu. Itamgharimu. Kama anajifanya kuja na ushirikina, kuja na madawa yake, kuja atume mapepo, itamgharimu. Na kuna watu iliwagharimu mapepo waliyatuma yakawarudia wenyewe. Ubaya walioutazamia ukupate, unawapata wenyewe. Labani ikamgharimu. Asema mbona tumeambiwa jamaa ametumia tu siku 3, yeye alikuwa anafanyaje? Yeye alikuwa anafanyaje? Siku 7. Hata kama ulikuwa unaondoka na kaposho kidogo ka chakula, mpaka mzee huyu anaona kazi jamaa ameshaenda mbali. Sasa posho inaweza ikaisha mzee. Siku 7. Nimalizie hotuba yangu mchana wa leo kwa jambo hili. Katika ile nchi ya Gileadi, wale wa Gileadi pia, wa Gileadi walikusanyika wakaja kumuona Yakobo kwenye nchi yao. Ni sawa na mtu umekuja huku Ngara, wewe ni mgeni. Mgeni labda kwenye hasa vijijini kule ambako ndiko anaweza kafahamu vizuri. Humu mjini unaweza ukaja mgeni na watu wasijue. Inaweza kahamia familia humu na watu wasifanye nini? Wasijue. Lakini kijijini kule familia yoyote ikihamia tu mkajenga kibanda mahala fulani, mmenunua labda juu ya kamwinuko, lazima kila mtu atajua kwamba pale kuna familia, tena wana ng'ombe, wana mbuzi. Kina nani hao? Wametoka wapi? Wale wa Gileadi bwana wakaenda kwa Yakobo pale. Bwana vipi? Sema bwana mimi nimetoka huku Padani Aramu ndugu yangu katika nchi ya Harani. Nchi gani? Ya Harani. Hizi ng'ombe na mbuzi na kondoo na hao watu wa Harani wamekuruhusu kutoka nazo, maana sisi tunawafahamu. Wagileadi ilikuwa ni jamii ya wazawa. Historia inasema ilikuwa ni jamii ya wazawa wa Ishmaeli. Yaani kati ya mpanuko ule wa watoto wa Ishmaeli waliozaliwa, mmoja wapo ndio walikuwa naishi katika nchi hiyo ya Gileadi, wachache wachache. Na walikuwa wanaonelewa sana, kila miaka baada ya miaka fulani wanavamiwa na watu wanaotokea Padan Aram. Waharani walikuwa ni wakorofi, hujapata kuona wakorofi. Wanakuja wanawavamia, yakiwavamia yanawapiga, yanawanyang'anya mifugo na nini, wanajaribu kupigana, wanauawa, wanayaacha, yanabeba. Kama tu Waisraeli walivyokuwa wanaonelewa wakati fulani na Wafilisti.
Sasa walipomwona Yakobo anamuuliza umetokea wapi? Nimetoka Harani. Umetoka hivi vitu wa Harani walikubali? Niliondoka tu, Mungu wangu aliniambia. Alikwambia nani? Mungu wangu aliniambia. Nikaondoka, nikaanza safari. Wakamwambia umechokoza pabaya, hiki ulichokifanya kitatuletea matatizo. Tena usingepiga kambi hapa. Wale sisi tunawajua, wakikukutia hapa hata sisi watatuangamiza. Umefanya jambo baya. Waharani utoke na ng'ombe zao alafu uje upige kambi hapa. Yaani hazitapita siku ngapi utawaona Waharani hapa. Na kwa hiyo usituletee matatizo sisi. Tunawajua Waharani walishatusu. Usilete shida. Halafu Yakobo anawaambia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ruthu kule Betheli ndiye aliyeniambia nije hapa. Hivyo atakutana nao. Kumwambia huwajui Waharani, wale sio wa Mungu wale. Dini sawa, si unasema unasali dini sawa. Lakini kwa hali ya wale jamaa wakishaingia, ile ni vita. Yakobo bado anawaambia Mungu wa Ibrahimu atanipigania. Sema huyo Mungu huyo Mungu unamwamini kiasi gani? Kule Luzu alifungua mbingu, ngazi ikashuka, malaika wakapanda wakashuka, wakapanda wakashuka. Huyo niko naye hapa. Na unajua Yakobo akajenga madhabahu pale Gileadi. Jenga madhabahu mwanaume. Kumbuka ibada ilikuwa inafanywa na Isaka baba yake. Kajenga madhabahu, anachinja wanyama, anaweka pale. Wagileadi wanamuuliza unafanya nini hicho? Sema hivi ndivyo anavyoabudiwa yule Mungu atakayenilinda. Sema asubiri tutaona. Wewe huwajui Waharani wewe. Waharani ni hatari kuliko hatari zote. Huwajui, wewe subiri. Baada ya siku 7 wakaona majeshi yanakuja, vumbi linatimka, yanaongozwa na mzee Labani tajiri. Majeshi yake yanakuja nayo, anafuatilia mali na watoto wake walioibiwa na Yakobo. Ungekuwa Mgileadi, ambia kwamba yako wapi? Tulisema tulifanya nini jamani? Ndio tuone hivyo. Haya jamani, ni kukaa mbali. Sisi wakituuliza jamani, jamani, hata sisi huyu amekuja tu. Huyu hapa jamani. Hata sisi sio kwamba tulimuita wala kumwalika, hatumo. Na unajua watu mambo yakiharibika wanaweza kukukana hapa hapa. Hata sasa hivi kila kashtukia maaskari huku na huku na huku, anayehubiri na wote mnaoabudu tuwakamate. Utasikia wengine wanasema kwamba hata hivyo sisi tulikuwa tunamsikiliza tu. Kwani sisi tulikuwa tunamsikiliza tu. Huyo huyo mhojini huko mbele. Unafikiri si nitabaki peke yangu hapa niko nahojiwa? Wengine wametulia wanasema kwamba anapaza sauti mno. Wanasema kwamba huyu tumemuona toka mwanzo, mwelekeo wake tulijua hata umaliza mkutano atakamatwa. Niliwahi kukamatwa siku moja, washiriki wote wakaruka. Hapo Runzewe hapo. Shap. Waambia tu mkutano umefungwa kwa mujibu wa sheria. Na mhubiri wenu kesho nitakuwa kuripoti ofisini chini ya ulinzi. Washiriki ndugu yangu kuangalia askari. Angalia. Askari akiwaangalia sema ni hivi, huyo ndo mhubiri. Yaani mhubiri ndio huyo. Yaani wanakuunganisha wewe mhubiri. Kesho yake nikabeba begi la vitabu limejaa kwenda kujibu hoja nimeshtakiwa. Nilipofika pale washitaki wenyewe wametoroka. Washitaki wenyewe wakashindana kwamba hamna. Kwa ameshtaki askofu mmoja na shehe walikuwa wameungana wakanishtaki kwamba nimesema maneno mabaya nilipokuwa nazungumzia badiliko la Jumapili la Sabato kwenda Jumapili, nimekashifu. Wao wenyewe wakaulizana kwamba wewe ndio utamjibu. Wewe si ndio unamjibu sasa? Wewe si ndio ulisema kwamba na Qur'ani alikuwa nayo ni makosa? Sema sasa Qur'ani si ni ya kwake lakini mwisho wakashindana kwamba wewe ndio ulisema kwamba utakuja ujibu. Kama mimi sio mimi, utajibu wewe.
Wakaondoka, nafika hawapo. Kaa subiri, kaa subiri, hawapo. Mwisho viongozi wakaniuliza tu kwamba una kibali? Nikamwambia nina kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya, kimegongwa muhuri, nifanye mkutano huu katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa masaa halali ya kufanya mikutano. Akasema nenda kafanye mikutano. Jamani, haleluya. Wagileadi wanamwangalia Yakobo sasa, majeshi ndiyo hayo. Nakwambia hata kama wewe ndiye Yakobo, ndiyo maana inaitwa tabu ya Yakobo inayokuja, utahangaika. Aliyehangaika moyoni, anayejua kwamba Mungu hapa akiregeza mwenye kufa ni mimi. Yakobo anamlilia Mungu, anamwomba Mungu. Yaani ndipo unaweza ukaomba, omba kabisa. Ukifumbua macho unasema hili ombi limeenda kweli. Unaamua kuanza upya. Unaanza tena upya kwamba hili nadhani halijaenda vizuri. Unaanza upya. Anaomba mwanaume, majeshi hayapo. Yalipofika yakamuona yeye yuko juu ya mlima Gilead, menyewe yakapiga Gilead. Gilead na Gilead, vilima vidogo vinavyotazamana, yakatua matuo na yakasema sasa ni jioni, hatuwezi kumvamia jioni, anaweza katutoroka kwenye giza, tusubiri kuche ili vita vianze asubuhi. Tuone kama ni mwanaume naye ana majeshi, tupige mpaka kuja kufika mchana tutakuwa tumemaliza kazi. Yakapiga kambi, piga kambi, kambi ambalo linapigwa kwa ajili ya kumtafuta mtu wa Mungu. Sikiliza, usiku huo Mungu akashuka. Labani amelala, Mungu akashika Labani, wewe Labani, Labani unaenda wapi? Oh, namfuata Yakobo. Oh. Akabanwa Labani usiku na Mungu. Mungu akamwambia sikiliza, unayemfuatilia ni mtu wangu. Umesikia? Oh, nimesikia. Sikiliza, aidha nikumalize ama nikuache, ila nakuacha, nenda kwake. Usiseme jambo lolote la heri au jambo lolote la shari. Umesikia? Akumaliza. Mungu akakaacha karaba. Jamani, haleluya! Watakutana naye. Mungu wa Luzu watakutana naye. Kama anakufuatilia atakutana na Mungu wa Betheli. Usiku huo Labani akakutana na Mungu ambaye hajawahi kufikiria kwamba kuna Mungu wa aina hii. Mungu anayeweza kukaba mtu. Mungu anaweza katoa uhai saa yoyote. Saa yoyote. Labani akaamuka asubuhi amenyosha maelezo. Maaskari wanamuuliza, mzee, ndio hivyo tena, amrisha tu si tuanze kazi. Tulia. Tulieni. Hajawaambia kwamba kilichonipata jamani, tulieni. Mzee, situvamie. Wewe una haraka ya kuvamia? Tulia. Nimesema wote tulia. Ndio mkuu. Kwa kukaa chini, kwa kujiachia. Wote jiachie, nenda chini. Na unajua jeshini ni amri tu. Unaweza kuambiwa kwa kugalagala chini. Kulia na kushoto, anza kugalagala. Po. Hakuna kuuliza swali kwamba tunaangukia wapi. Hata kama kuna tope hakuna kuuliza kwamba tutafute pakavu. Akayaacha majeshi, akachukua mtu mmoja tu, Labani. Ni kama maaskari wanamwambia mzee, jihadhari. Yule jamaa kule ana majeshi, mnaenda wawili kuja mpaka tukimbie kutoka huko akikuvamia kule atakumaliza. Labani anamwambia tulieni, niacheni niende na huyu mmoja. Na moyoni Labani amebanwa kwamba usiseme jambo lolote la heri wala la shari. Sasa unaenda kusemaje sasa? Bila la heri umezuiwa. Yaani kumwambia tu kwamba ubarikiwe umezuiwa. Na lile baya na yenyewe umezuiwa. Kwa hiyo ni kwenda tu kinomonomo kikatikati kwamba lolote lile. Alipofika na unakuwa na tahadhari kwamba unaweza ukanigiwa hapa hapa tena kama usiku, ngoja. Maneno mpaka unayapima kwanza kwamba hili linafaa kweli. Kafika mzee Labani akaanza na kahoja kwamba je, na kweli unaona hilo neno ni la mtu amechoka. Je, ni kwa sababu nilikutendea mabaya ndio ukaondoka na hawa binti zangu bila hata kuniaga hata ili ni wabusu? Kwa Yakobo nako majibu yake ni makavu. Kwa sababu nilitamani kwenda katika nchi ya baba yangu. Samahani sana.
Basi tuachane na hilo sasa. Yaani kila likijibiwa anasema tuachane na hilo sasa, ili isije likatupeleka pabaya, maana ni kule shaambiwa la heri hapana na wala la shari hapana. Kwa hiyo kila kianzisha kaneno anakuwa na tahadhari mzee wa watu. Wagileadi, sikiliza, wale Wagileadi wanaowajua Waharani wamesimama kwa mbali, wanasema ngoja tuone aliyesema ana Mungu wa wapi? Wa Luzu. Ngoja tuone. Wamesimama mbali. Sasa wanashangaa majeshi hayapigani. Waharani wale wakorofi wanaouaga watu hawaui. Tena wameachwa, wamekaa juu ya mlima. Yawezekana kale jamaa kalichokisema ni chenyewe. Wanaona tu watu kama wanaongea hivi. Baada ya muda Labani akauliza, sasa kwa nini sasa kama ni hivyo sawa, wewe una Mungu wako na utamani kwenda kwa nchi ya baba yako, kwa nini ukachukua na miungu yangu? Yakobo akachukia akasema, mimi niliye na Mungu nichukue miungu? Hakuna mtu aliyechukua miungu hapa. Hakuna mwenye miungu hapa. Kagua, kagua hema zote, kagua, hakuna mwenye miungu hapa. Na atakayepatikana ana miungu auawe. Hilo neno likawa baya maskini. Ndio lilimuua Raheli. Liliua mke wake hilo neno. Maana aliapisha akasema, yeyote atakayeonekana ana miungu kwa Mungu, una miungu kwa Mungu hapa, na afe. Hivyo tu Raheli hakuishi. Hakwenda mbali sana Raheli maskini. Usibebe miungu kwenye familia yako, usiwe na tuvitu twa kuficha. Mume mwingine mume hajui unato. Wanawake wanapenda tu vitu twa ngoja niseme tu twa kuficha ficha. Akanipeoga na bibi, kwa hiyo kwa kitu fulani. Mnakuwa mnaimba tu nayo mkanisani, ndugu yangu. Karibie karibie sabato tamu, karibie Yesu pi Bwana wa raha, karibie karibie sabato tamu, karibie. Yaani sabato anaisikia utamu mdomoni, lakini huko ameficha kwa kitu fulani. Mara kadhaa nimekutana na watu kwenye mikutano mikubwa, unapohubiri namna hii watu wanasali, wanatuhirizi, wanasali, wanatufurushi tu dawa. Kafurushi mwingine kafurushi tu alishafungiwa kafurushi kavumbi vumbi anako kabisa kanakaa. Mwingine ni mwanaume, mke hajui, dume lina kitu lilishafungiwa hirizi kwenye rukusi za suruali humu imo hirizi na linaimba hapa kale, anakuja Yesu, anakuja, nakuja sana, nakuja. Si muongezee beti jingine, lakini kwenye suruale, lakini kwenye suruale, lakini kwenye suruale kuna kajitu kamefungwa, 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 kamefungwa. Wengine kwenye siketi kuna tuhirizi tumefungwa, ukigusa utakaona siketi huwa haiachwi. Ile yenye kadude, ile yenye kadude, akisafiri na yo. Shambani, shambani, shambani napoua ana, shambani ana. Siku zingine inawekwa kwenye mchago. Mapepo, mapepo, ndoto zinachanganya. Shindwa kwa jina la Yesu. Raheli akawa kumba na ikaloga kambi. Masikini Yakobo anadhani wote wako kwa Mungu, anadhani wote wako vizuri, kumbe kuna mmoja ana miungu. Tafadhali usiikoroge familia yako. Usilete kitu kisichotakiwa kwa Mungu. Na kama unanisikiliza unako, nenda kakafunge ukalete, tukachome moto hapa kwa siri siri, mzee wa kanisa asione. Kalete kwangu tu, tukapiga moto kwa jina la Yesu. Hata kama walikutisha kwamba ni kabaya kana nguvu, lete uone Mungu wa Luzu, Mungu wa Betheli, tunakachoma hapa hadharani. Na wala hatutatangaza kwamba nikaa kwako, wewe tu ndio utakuwa unajua. Jamani, haleluya. Walipomaliza akakosa Yakobo, hasira zikapanda, akamwambia sikiliza Labani, umeniletea mchezo mbaya wewe mzee.
Hawa watoto sikuwaiba. Nilifanya kazi miaka 14. Hizi mali nilifanya kazi miaka 6. Ulibadilisha mshahara wangu mara 20. Asingekuwa Mungu wangu, Mungu wa baba yangu, ungenitoa mikono mitupu wewe. Mungu wa baba yangu amenitetea. Leo unanifuata kama mwizi. Nimeiba nini hapa? Umekagua miungu yako, umeikosa. Simama nikuapishe. Na kuapisha utakapovuka kuja huku. Ni mali yangu, ni halali yangu. Aishivyo Mungu. Na mimi ukiniona nimevuka huko ni halali yako, nimalize. Ndiyo maana ya neno Gileadi. Gili ni neno la Kiebrania, Gil, mawe, lundo la mawe. Adhi maana yake ushahidi. Gileadi maana yake juu ya mlima wa lundo la mawe ya ushahidi. Wakarundika mawe, wakasema huu ni mnara, wewe hutavuka huku na wala mimi sitavuka huko. Wakashikana mkono, wewe ni ndugu yangu, ndugu ya mama yangu, na wewe ni ndugu yangu, mtoto wa dada yangu, na tufanye sherehe. Wagileadi wanaangalia kwamba waliotaka kupigana sasa wanaanzisha nini tena? Sherehe. Na tufanye sherehe, tule, tufurahi hapa kwa sababu ya hili agano, kwamba mmoja kati yetu hata mdhuru mwenzake. Wakachinja. Yakobo akawaendea. Biblia inasema na Yakobo akaenda kwa ndugu zake wale wa Gileadi. Hakuwa na ndugu pale. Wale wa Gileadi walikuwa marafiki zake, akamwambia njooni, njooni sasa ni sherehe, ni kula tu, njooni. Wa Gileadi waliokuwa wanajua kwamba hapa kuna kuuawa, wakashuka kuta ni ng'ombe zimechinjwa, kula nyama, na maaskari njooni mle nyinyi, hakuna kupigana, njooni kula nyama, kula nyama, kula nyama, kula, kula nyama. Jamani, haleluya. Alafu baada ya hapo ni amani, ni furaha, wakatawanyika. Wagileadi wakasimama wakaangalia kama mchezo hako, waliokuja kupigana hawajapigana, badala yake ni sherehe, kula nyama na kurudi mikono mitupu. Walipoondoka tu wakamzingira Wagileadi Yakobo, wakamwambia sikiliza, huyu Mungu tunamtaka. Kama amewaweza hawa, amewaweza hawa waharani hawa wapuuzi hawa, kumbe kiboko yao ni huyu Mungu. Wanakuja kupigana, wanaishia kula nyama, wanarudi. Tupe huyo Mungu. Jamani, haleluya, haleluya! Ndio chanzo cha Eliya anayeitwa Eliya Mtishbi wa wageni wa wapi? Wa Gileadi. Eliya alizaliwa Gileadi na wazazi wake walikuwa wanamwabudu Mungu wa Yakobo kwenye ile madhabahu. Na hata walipomzaa Eliya wakamwita huyu ni mtumishi wa Mungu, amezaliwa kwa Mungu wa yule mtu aliyepita. Ni miaka imepita mingi, hawamjui masikini hata yule Mungu. Mwisho wakawa wanasema, wewe Mungu wa yule jamaa aliyepitaga hapa, uliyesaidia hapa mambo yakatokea, tunakuomba. Hawamjui masikini, anasema Mungu wa yule mtu aliyepita hapa. Wakaachiwa madhabahu. Walifundishwa na Yakobo namna ya kuabudu kwa kuchinja mnyama, na akawaambia kila mtakachomuomba huyu Mungu atawajibu. Historia moja inaeleza kwamba wale watu wa Mungu wakawa wakipata shida, wanachukua kakondoo na kambuzi, wanaleta, wanachinja, hivi alisemaje? Ni hivi hivi, wanachinja, wanaweka, alafu wanachoma moto, alafu wanasema Mungu wa mbinguni wa yule mtu aliyepita hapa utusaidie, tuna matatizo. Halafu Mungu anashuka anajibu saa hiyo hiyo. Semeni amina. Wagileadi wakawa wabaya kwa lugha ya leo, yaani upande wa Mungu ukimgusa huyo Mungu, kwa Mgileadi maisha yako ni mawili, aidha unakufa saa hiyo hiyo. Wakikukuta tu umecheza cheza chochote kuhusu huyu Mungu waliyeachiwa, Mungu ambaye majeshi yanakuja yanarudi, hayajapigana, majeshi yanakuja yanarudi, huyu ukimchezea tunakuua. Miaka ikapita maskini, ndipo wakaletewa habari, miaka karne zimepita, ndipo wanaambiwa kwamba nyinyi wa Gileadi wapuuzi wakubwa, ninyi bado mnaabudu kwenye hii madhabahu yule Mungu wa Waisraeli. Sema huyu ndio hatari, ndio Mungu mwenyewe kabisa. Sema Waisraeli walishaacha.
Kule kuna mfalme anaitwa Ahabu, alishajenga masanamu Mabaali na Maashitarothi. Tena ukionekana unaabudu huyu Mungu wa Israeli unauawa kule. Ndipo Wagileadi wanasema nini? Mnasema nini? Eti kule bana kuna Mungu aliletwa kutoka sijui maeneo ya Sidoni, Tiro na Sidoni, ndiye anayetawala kule. Huyu Mungu mnayemwabudu Waisraeli wenyewe alishaacha kule. Ndipo yule kijana anaitwa Eliya akasema nitakwenda. Jamani, haleluya. Ninataka nikaonane na nani? Nikaonane naye nani? Nani anayechezea huyu Mungu? Ni nani? Ni mfalme anaitwa Ahabu. Kama ingekuwa najua Kiingereza nasema by the way. Who is Ahab by the way? Kwenye huyu Mungu. Niachieni. Niachieni kwamba hutarudi. Wenzako wa aina hii walishachinjwa. Manabii kule walishachinjwa. Hurudi. Akasema nitarudi. Jamani, haleluya. Hapo ndipo anapatikana mtu anaitwa nani? Eliya Mtishbi wa wageni kutoka Gileadi. Tishbit maana yake mlowezi, walowezi. Eliya wa walowezi wa kule Gileadi ndiye aliyekwenda kufanya hiyo kazi. Mchana wa leo namaliza ibada kwa kukwambia simama na Yesu. Simama na Yesu. Watatawanyika, watakuja na silaha, watarudi mikono mitupu. Watataka kukupiga vita, hawataweza, watashindwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Punga mkono kwa huyo Mungu. Simama kwa miguu yako miwili. Ninampenda huyo Mungu, ninamtegemea. Napenda kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika kambi hili ahamishie imani hiyo ndani yako. Umtegemee Mungu katika mazingira yoyote yale magumu, na uwe na hasira na mtu yeyote atakayecheza juu ya mambo ya Mungu kama Eliya. Sema awe mfalme nitapeleka ujumbe, hata kama anachinjaga nitapeleka ujumbe. Yeye anajifanya ni nani, ni mtawala, nitampelekea ujumbe. Eliya akaenda bila kuogopa, akaishi na Mungu. Na dakika ya mwisho Mungu akasema, hata hivyo Eliya, kazi uliyoifanya ni kubwa, hupaswi hata kufa duniani, hata kuendelea kuishi na hao wanadamu. Nitakupandisha moja kwa moja mzima mzima uje kwangu. Ndio miongoni mwa waliopanda majamaa hayakufa. Eliya hakufa. Panda kabisa kwa gari, tuma tu malaika kwamba shuka mfuate yule jamaa na teksi hiyo ndogo kidogo, gari la wingu lenye moto. Muulize Elisha alivyolia, Bwana wangu huyo anatwaliwa gari la moto, farasi wa moto, moto. Na alikuwa na upaa, basi anaendelea moto, gari la moto, farasi wa moto, bwabu bwabu. Na Elia alimwambia ukiona vazi likidondoka na wewe okota hilo. Akaokota. Mchana wa leo Mungu atupe kuokota sehemu ya imani ya Elia. Tuombe. Baba, tunakushukuru sana. Hakika wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Hata miungu haifai. Nguvu zozote za giza, mizimu yote, mashetani kwa aina zao, wote hawafai. Majeshi ya giza yote kwako hayana nguvu na uwezo. Tunajificha katika mbawa zako, tunakimbilia chini ya uvuli wako, Mungu wa Yakobo kule Gileadi. Yapo majeshi yanayotujia hata sisi kama yalivyomjia Yakobo, yarudishe yakiwa mikono mitupu kama majeshi ya Labani. Mungu wa Ruzu, maisha yetu yamejaa huzuni kama ya Yakobo. Tunakimbia katika mawazo, tunatangatanga katika maisha haya, imani zetu zinayumba sana. Shusha ngazi tukuone wewe Mungu wa Ruzu, kama ulivyosema na Yakobo, sema nasi mchana wa leo. Mungu wa Gileadi, katika ushahidi wa amri zako 10, Mungu wangu, na ushuhuda wa mambo tunayoyasikia na kuyasoma katika neno lako, Tunafanya ahadi ya kuwa watoto wako. Tumenyosha mikono ya kwamba Yesu Kristo uwe Mwokozi, lakini usiishie kuwa Mwokozi, uwe mfalme wetu, uwe Bwana wetu, uwe Mungu wetu. Na yeyote atakayepanga njama dhidi ya mmoja kati yetu, tuko kwenye ulimwengu wa njama, ulimwengu wa chuki, ulimwengu wa figisu, ulimwengu wa bifu, ulimwengu wa matafutano, ulimwengu wa kila namna ya roho mbaya zinazotendwa na kuwazwa juu ya watoto wako. Tafadhali Bwana, tuokoe sasa. Acha gharama iliyomgharimu Labani ishuke juu ya watu hawa wanaowatafuta watoto wako. Wanafanya vikao, wanajadili familia za wenzao, wanafanya vikao, wanajadili kazi za wenzao, miradi ya wenzao, namna watakavyoiharibu. Bwana, ingilia kati, ikawagharimu, na ikikupendeza tunza uhai wao kama Labani, ili watoke tu wanasema huyu Mungu wa Yakobo namuogopa, na wao wapate nafasi ya kulikiri jina lako. Mchana wa leo katika kambi hili, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya kuturudisha tena katika misingi hii ya imani. Asante kutupa ujasiri ya kwamba wewe Mungu uko pamoja nasi, hushindi jambo lolote, unayaweza yote. Nenda ukawapiganie watoto wako. Tupe mchana wa amani na utulivu. Tunapotawanyika sasa, tubariki Bwana. Tunaomba uwe pamoja nasi tukinyenyekea katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki. Mungu wa Ruzu awapiganie. Mungu wa Gileadi awape kushinda. Mungu wa Betheli awafungulie milango ya mbinguni.